Njoo, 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 njoo kaka, njoo mama, njoo baba, njoo. Sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Tatizo lako umezunguka nalo sana. Sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Njoo mama, njoo ufanyiwe maombi, njoo uombewe.
Basi kwa majina ni Prophet David Maina wa Yahweh's Evangelistic Revival Ministry hapa jijini Nairobi. Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nayo stage ya pili ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, kuna nambari ya simu iliyoko katika runinga yako, waweza kuichukua ukanipigie simu tukaweza kuongea pamoja. Nitakuelekeza mahali kanisa lilipo, ama utachukuliwa mahali popote pale katika jiji na utaweza kuletwa kanisani. Na hakika tukiliitia jina lake Maulana, maisha yako lazima ataenda kufunguliwa. Nataka nikutangazia mpendwa, wakati tutachukua hatua ya imani, ukaliitia jina lake huyu Yesu, ukakanyaga katika madhabahu yake, hakika maisha yako yataenda kufunguliwa, hakika nyumba yako itaenda kufunguliwa. Unaweza kuwa unalia kwa ajili ya biashara yako imeenda chini, ukifanya kazi hauoni matunda yake, yani ni kilio na kusaga meno, yani ni kuomboleza kila wakati. Nimekuja nikutangazie siku ya leo, kimbia kwake Yesu. Unaweza kuwa wewe ni mzee pale mama, hata kanisani haukanyangi, unakaa pale kwa nyumba na watoto wako, maana umepoteza matumaini. Nimekuja kwa nyumba yako siku ya leo, nimekuja kwa maisha yako siku ya leo, nikutangazie jambo tu moja, ya kwamba tafuta huyu Yesu na hakika hawezi akakuaibisha. Atayaponya maisha yako, ataiponya na nyumba yako, ataiponya na biashara yako, ataiponya na kazi yako, atawaponya na watoto wako, ataponya na afya yako. Utaweza kuimarika tena, utaweza kuchipuka tena, hata kama matumaini umepoteza. Nimekuja nikutangazie siku ya leo, ukija kwake Yesu atakuhuisha tena biashara yako iliyokufa, ataihuisha tena nyumba yako iliyokufa, ataihuisha tena kile chochote ambacho shetani amekiangamiza katika maisha yako. Nimekuja nikutangazie siku ya leo, wakati Simba wa Yuda ataingilia katika maisha yako, hakika ataenenda kuinua chochote kile ambacho kimefifia katika maisha yako. Na ndiposa maandiko yanasema ya kwamba huyu Yesu atakirejesha chochote ambacho kimepotea katika maisha yetu. Ile miaka tuliyopoteza, anasema yeye ni mwaminifu, ataturejeshea tena, na hakika maisha yetu kuanzia siku ya leo yataenenda kubadilika, na hakika kuanzia siku ya leo maisha yako yataenenda kusimama tena. Na ndiposa mpendwa, nataka tunapoendelea niingie katika neno ambalo Mwenyezi Mungu amelitia katika kinywa changu nikaweza kulinena maishani mwako. Nami naamini tu kitu kimoja, ya kwamba neno hili lake Yesu, neno hili lake Mungu likiingia katika maisha yako litaenenda kuponya kila hali, litaenenda kuponya kazi ya mikono yako, litaenenda kuponya familia yako, litaenenda kuponya hali zako. Na kuanzia siku hiyo nimesema mara tena, maisha yako yataenenda kuimarika, njia zako zilizofungwa zitaenenda kufunguliwa. Wacha tuingie katika neno, kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na mstari wake ni wa 20 hadi mstari wa 21. Wacha tuweze kusoma pamoja. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akazitoa sadaka za kuteketeza juu ya madhabahu. Mstari wa 21, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha, akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena mwanadamu baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Huyo ndiye Mungu anayenena kwa maisha yako. Hebu angalia maandiko yanavyosema, sio jana wala juzi, Ni wakati wa Noa. Biblia inasema ya kwamba wakati mwanadamu alimkosea Mungu, akakusudia kuangamiza kila kiumbe, akamwokoa Noa na mke wake na watoto wake, akawaweka ndani ya safina. Na wakati walikuwa mahali pale, kuna kitu kimoja ambacho Noa alikuwa anawaza. Alipoangalia vile mwanadamu ameangamia, akaona kina nyanya wanakunywa maji wanaangamia, akaiona mifugo inakunywa maji inaangamia, akawaangalia watoto wachanga wanakunywa maji wanaangamia. Yaani aliona kila aina ya mtu, wawe ni wazee, wawe ni vijana, wawe ni wagonjwa, wote waliangamia kwa maji. Akawa na kilio ndani ya moyo wake, hata kama nafsi yake iliokolewa, akiwa ndani ya safina alikuwa analia na kuomboleza mbele zake Mungu, maana hakujua kana kwamba kesho ni yeye ataweza kuvamiwa. Maana wakati ule yeye akaokolewa, lakini watu wengine wote katika ulimwengu waliweza kuangamizwa. Na kwa sababu Noa alikuwa amejawa na hekima, wakati alitoka kwa safina alienda mbele zake Bwana akamwambia, Bwana, ninajuta ulichokitenda, nimeona ndio wanadamu walikukosea, lakini kuna kitu kimoja nimekuja mbele zako nikafanya ibada ya kwamba Jehova usimwangamize mwanadamu tena. Bible inasema akafanya kitu gani? Akawachukua wanyama walio safi, akawachukua ndege walio safi, akayajenga madhabahu na akaweza kuweka dhabihu yake juu yake, akaiteketeza kwa moto. Na wakati alikuwa mahali pale, Bible inasema ya kwamba Mungu akasikia harufu ya kumpendeza, harufu iliyomridhisha. Naye Mungu akaapa na akasema, kwa sababu ya hii sadaka yako Noa, nimeapa nami nikiwa Jehova ya kwamba sitaangamiza mwanadamu tena. Hebu angalia nguvu ya madhabahu yaliyojengwa na Noa katika kizazi kile. Nataka nikutangazie siku ya leo, unaweza kuwa wewe ni ndugu mpendwa, wewe ni dada mpendwa, umekuwa ndio unalia na kuomboleza, umekuwa ndio umekosa amani. Nataka nikuulize kitu kimoja, umefanya nini mbele zake Bwana? Je, umekuwa na ile hekima kama ya Noa, ukaenenda mbele zake Bwana, ukayajenga madhabahu, ukaiweka sadaka yako juu yake, na ukamwambia Jehova, nimeiweka sadaka hii juu ya madhabahu kwa ajili ya watoto wangu, nimeiweka sadaka hii juu ya madhabahu kwa ajili ya kazi yangu, nimeiweka hii sadaka juu ya madhabahu kwa ajili ya mume wako. Yaani mama unalia tu, unamwambia Jehova abadilishe mume wako akaweza kuachana na ulevi, akaweza kuachana na mpango wa kando, lakini haujajenga madhabahu kwake Bwana, haujachukua sadaka takatifu ukaiweka juu ya madhabahu, ukamwambia Jehova, nimeileta sadaka hii kwa ajili ya mtoto wangu ambaye ako kidato cha 4, nimeiweka sadaka hii juu ya madhabahu kwa ajili ya mtoto wangu aliye darasa la 8. Wewe unaomba tu, namwambia Jehova, wacha ukasaidia mtoto wangu akaweza kufanikiwa katika masomo, lakini haujaenenda kwa madhabahu ukaitoa sadaka ya kupendeza mbele zake Bwana. Na ndiposa Mungu akasema, nalifurahishwa na hiyo harufu njema wakati Noa alifanya madhabahu akaiweka sadaka juu yake. Biblia inasema ya kwamba wakati Jehova alikuwa amekalia kiti chake cha enzi, akapendezwa na madhabahu, akapendezwa na ile dhabihu ambayo Noa alitoa mbele zake. Nataka nikutangazie siku ya leo mpendwa, unaweza kuwa tu unalia, unaomboleza, hata unafunga na kuomba, lakini haujaenda mbele zake Bwana ukachukua dhabihu yako ukaiweka juu ya madhabahu na ukamwambia Jehova, kile ambacho kimefanya nifanye hiki ni ya kwamba kuna magonjwa yaliyovamia nyumba yangu. Nataka nikutangazie siku ya leo, Bwana amenituma na sababu kwa maisha yako, nikaweza kuweka maarifa ndani yako ya kwamba usiende tu mbele zake Bwana ukaanza tu kulia na hakuna kitu umebeba kwa mikono yako ukakiweka juu ya madhabahu. Bwana akiwa juu mbinguni akakitazama, akaikumbuka nyumba yako na ikapata kupona katika jina la Yesu Kristo. Kutoka siku ya leo mpendwa, when you go before the presence of the Lord, unapoenenda mbele zake Bwana, beba kitu cha kumpendeza, beba matoleo yako ukayaweka juu ya madhabahu, na hakika Jehova Jireh akiyapata, lazima maisha yako yataenenda kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Na ndiposa Bwana ameleta haya madhabahu kwako ya Yahweh Evangelistic Revival Ministry, akanileta kwako nikatamka juu ya maisha yako, na kile chochote kimekuvamia lazima kitaenda kuondolewa, maana Mungu wetu amejawa na neema, Mungu wetu amejawa na uweza, na kama utalitia jina lake, hakika maisha yako yataenda kubadilika. Nataka nikikuingiza kanisani ufanye mambo mawili. Kuna nambari ya simu nimekupatia kwa runinga yako. Jambo la kwanza, niandikia ujumbe Ukanaambia mchungaji, ninapitia haya na yale, watoto wangu wamerudi nyuma, mzee wangu haya na yale, biashara yangu haya na yale. Baada ya kuandika ujumbe, nataka ufanye kama Noa. Tafuta sadaka ya kupendeza mbele zake Bwana. Nambari ile ya simu uliyotumia kuniandikia ujumbe, wacha nione sadaka yako imeingia, nikaiakilisha mbele zake Bwana. Bwana akapendezwa nayo, na Bwana akipendezwa, hakika huyo mzee lazima atabadilika, hiyo nyumba yako lazima itapona, hiyo biashara yako lazima itapona, hiyo kazi yako lazima itapona katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuweze tuingie kanisani, na baada ya kutazama hizi shuhuda mbili tatu, nitarudi kwako niweze kuomba juu yako kwa ajili ya hitaji lako, nikabarikisha dhabihu yako, na hakika Mungu wetu atayatenda wema maisha yako. Usiachwe nyuma, wacha tufanye ibada pamoja, na Mungu wa Israeli atayarehemu maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Karibu tuingie kanisani, na Bwana akubariki, akutende wema. We are grateful to have you.
Asante.
Tuambie majina yako.
Kwa majina naitwa Lydia Wangoi kutoka Kayole.
Wangui kutoka Kayole. Nini imekusumbua kwa zaidi ya miaka 5?
Sukari.
Oh, pole sana. Sukari imekusumbua tangu lini?
Ilianzia 2018.
2018 mpaka sasa.
Naenda baka nini hapa Mama Rusi, nawekwa mashindano huku.
Ehe, unadungwa sindano kila saa.
Na kukunywa madawa kila wakati, hata kwa nyumba tu ziko hapo dawa.
Okay. Sasa hii mwili unasikia ikiwa namna gani? Vile umesimama mahali hapa.
Sasa nasikia kutetemeka, alafu nasikia njaa kwa
Kutetemeka wapi?
mwili.
Yote. Wapi sana unasikia kutetemeka?
Miguu
Unasikia kitetemeka na kichwa?
na kichwa inauma.
Hata saa hii. Tupigeni Bwana Yesu makofi. Funga macho. Kichwa chako kitulie na miguu yako itulie. Semeni amina.
Amen.
Pigeni Bwana Yesu makofi. We, Wangui. Uraigua atia mutwe riu?
Rĩu
Thikiria mutwe, unasikia namna gani kichwa sasa? Tingiza kidogo. Unasikia namna gani?
ndũrandia.
Eh?
Ndirarĩo rĩu kizunguzungu.
Ulikuwa unasikia namna gani? Na kuuma wapi? Ilikuwa inaumia wapi?
Mguu.
Sasa hii miguu iko namna gani? Inatetemeka?
Sasa imeacha.
Imeacha. Na kichwa imeacha kuuma. Nini ingine imebaki?
Na hapa hivi nilikuwa nimefanyiwa operation na pakakuwa pako na uvimbe.
Ehe. Kwa tumbo.
Hapa kitu imevimba hapa hapa juu.
Unasikiaga nini ukishika? Inaumaga? Ni kuvimba tu. Wekelea mkono tukuombee. Wekelea mikono mbili. Operations kama Mungu akuondolee na akurejeshe ngozi yako ilivyokuwa. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Tahinya ndeo yaku. Uraigua ate wanyita?
Nĩ yathira.
Nĩ ndũ yathira.
Kĩnyamũ kĩu gĩkũimbĩte nĩ gĩtirĩ.
Aya, ndwĩre mũthuri yũre harĩa.
Gĩkĩimbũka.
Aya, pigeni Bwana Yesu makofi. Kĩnyamũ gĩkorwo kĩimbĩte hau. Wahinya ũiguaga atĩa?
Rĩrĩa ndathĩnjirwo rĩ, gĩkĩimba, rĩu ndahihinyaga ũguo ngaiguaga kĩndũ kĩimbu.
Ĩĩ. Rĩu wahinya ũraigua kĩ?
Gũtirĩ kĩndũ rĩu ndĩraigua.
Tahinya na hinya biũ, na hinya biũ. Pigeni Bwana Yesu makofi. Rĩu ũraigua kĩ wahinya biũ?
Gũtirĩ kĩndũ, nĩ gĩathira.
Aya. Gĩtũire hau miaka igana.
Gĩikarĩte kuma tondũ kairĩtu gakwa kena mĩaka 6.
We. Pigeni Bwana Yesu makofi. Yaani kiuvimbe kimekuwa miaka zaidi ya 6, lakini kimeondoka tu hivyo hivyo. Miguu ilikuwa inatetemeka, sasa hivi imenyamaza. Haya, tutige kurira. Ni Ngai waku wakwenda. Pigeni Bwana Yesu makofi. Unajua ya amini. Yaani kiuve kinaweza endaje na haja. Unajua sisi hatuna mambo mingi. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna mtu anaamini pastor. Inaweza kuwa saa ingine unafikiri no nginya mundu agwagaragare nigetha uimbo ume. Acha. Saa ingine ni utulivu tu. Ulikuwa unataka kuanguka ama kupona?
Kupona.
Na sasa uvimbe imeenda.
Imeenda.
Sasa utaambia Mungu wako namna gani?
Asanti.
Kayole unakaa mahali gani?
Pale kona mbaya, pale Soemat supermarket hapo.
Kona mbaya. Na mzee ndiye huyu.
Ndio ule mzee.
Na mtoto nimemwona mwenye alizaliwa ukapata uvimbe mahali pale ulifanyia operation. Na leo uvimbe ile umeondoka.
Imeondoka.
Na nitazidisha kitu, semeni amina. Nitazidisha kitu hapa. Pale mahali palifanywa upasuaji panakaa namna gani juu? Hako hahia na atia?
Ni hairu.
Nĩ hairu. Ci. Nĩ harĩ kĩrema. No kũira ci.
No kũira.
Bwana asifiwe sana. Mnataka muujiza yake ingine?
Wekelea mikono mahali pale. We Baba Mungu uliyeumba mbingu na nchi, ngozi ile nyeusi ukamuondolea ukamrejeshea ngozi yake ya mwili, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Hioko hali ya kahinda urore uke haha. Pigeni Bwana Yesu makofi mazuri. Simpige wakina mama kwanza, hii ni yenu. Pigeni Bwana Yesu makofi. Leo tuile umeenda huko nje msalani.
Nimeenda nikapata pako nini, pametoka hiyo black.
Sasa imekuwa rangi gani?
Imekuwa sasa vile kama hapa.
Yaani ngozi ile nyeusi ilikuwa kwa ile uvimbe ama kwa ile kidonda iko namna gani? Sasa iko rangi gani pale?
Imeondoka hakuna. Iko sasa ni brown.
Ngozi ya mwili wako na ile maalama ya kushonwa
Hiyo hakuna.
na ilikuwa. Tupigie Bwana Yesu makofi. Unajua nimeona anakuja pale ana smile kwa sababu Mungu ameshatenda jambo. Tupigie Bwana Yesu makofi. Sasa utaambia Mungu namna gani?
Naambia Mungu asanti sana.
Yaani kitu umetendewa hujaitarajia.
Sijai.
Maana miaka 6 na huku anatarajia hivyo, lakini Mungu ametenda kwa sababu anakupenda na nyumba yako. Semeni amina.
Amen.
Pigeni Bwana Yesu makofi mazuri. You are free and free indeed. Pigeni Bwana Yesu makofi.
Kwa majina naitwa Pascalia Mbithi.
Paskaria Mbithe kutoka pande gani ya Kenya?
Yeah. Natoka Machakos.
Na sasa tuambie shida ilianza wakati gani na shida ilikuwa ni gani?
Hata siwezi nikaelezea vile ilianza, lakini nilikuwa naona makojo inatoka.
Mkojo inatoka.
Inatoka.
Ilianza mwaka gani?
Hata ungeninunulia soda nikunywe
Unakataa na si ati soda ukunywangi, unakunywaga.
ama chai.
Ukitiwa chai unapinga. Ama unasema utakula chapati kavu kwa hoteli.
Kwa saa hiyo nikikunywa chai ama nikunywe soda inazidi sasa.
Sasa inatoka kwa barabara vile itakavyo.
Yeah.
Sasa ulikuwa umefika kiwango cha kununua Pampers?
Hapana, sijawahi.
Ulikuwa umekataa.
Sijawahi.
Umesema miaka ngapi?
5.
Unajua testimony ambayo tunaipata ni ya kwamba imekuwa ni miaka 5, lakini tuliomba kwa ofisi na tukaomba tena pale juu na ile shida ikaisha, kwa sababu haukukuwa pata, nataka uipate ile testimony vizuri. Sasa niambie, kabla ukuje hapa, umeniambia ulikuwa unaweka nini chini ya kitanda chako? Nini ambacho ulikuwa unatumia usiku?
Nilikuwa natumia kasuku hii ya kilo 2.
Alafu inakuwa namna gani usiku?
Usiku ni kutoka tu kukojoa kukojoa.
Asubuhi yake?
Asubuhi imejaa.
Alafu
Sitaenda kutupa kwa choo.
mbele ya watu kwa ploti. Ama choo iko ndani ya nyumba?
Ni vile tu hiyo plot floor naishi hakuna watu wengi, tuko watu wanne.
So ukitoka tu watu wanne. So ukichomoka na time wakati watu wako kwa nyumba. Unaenda unamwaga, unarudisha kasu yako mahali pake.
Mimi naosha kasuku yangu na kurudisha kwa nyumba.
Alafu kwa neema ya Mungu ukatazama kipindi wapi? Ukatazama kipindi chetu.
Nilitazama kwa TV.
Alafu ukachukua hatua ukaja. Na baada ya kuja sasa unaweza sema namna gani Mungu amekutendea nini?
Amenitendea maajabu.
Amekutendea kitu gani? Ndio tunataka kujua kile ambacho amekutendea.
Amenitendea makubwa sana. Juu nilienda Mama Lucy, sikusaidika.
Ukaenda muda kiasi gani Mama Lucy?
Mama Lucy nilienda siku moja. Kuenda huko wakaniandikia ndawa, nikaenda chemist.
Yeah.
Kununua zile ndawa Za 800.
za pesa ngapi?
Sikusaidika.
Sasa ndio ukangojea ukangojea mpaka ukakuja mahali hapa.
Nikarudi tena nikaenda Mathare. Hii Mathare.
Yeah.
Kuenda huko sikusaidika hata. Mimi nikaona sasa ni Mungu kabisa.
umefika mwisho wako Then ukaingia mahali hapa. Ulipoingia hapa Mungu amekutendea nini? Hiyo ndio tunataka tujue kwa maneno yako.
Mungu ameniponya.
Sasa ile mkojo haimwagiki.
Haimwagiki.
Sasa wacha niseme kitu moja. On Sunday wiki mbili zilizopita, nilimuita pale juu ya kanisa tukiongea na yeye, maana hatukuwa tumemfungulisha.
Yeah.
Akanambia, "Pastor, nasikia mkojo imekuja." Nikamwangalia tu, tumekaa chini. Akasimama. Aliposimama na umri wake ilimwagika chini, nikiangalia. Nikamwambia usijali, usiogope, enda ukojoe pale kando alafu urudi. Akarudi tena, akajikojolea tena. Kama namwangalia, nikamwambia usiogope, it is gonna go today. Then tukaomba na tukafanya ibada yetu pamoja naye. Then on Sunday last week nikakutana naye akipanda kanisani, akaniambia pastor, ile kitu imekauka. Tukaja kwa kanisa tukaanza ibada. Tukiendelea na ibada saa 8 nikaona ametoka nje. Nikasema sitampatia ushuhuda, maana sijui sababu ya kutoka nje ni gani. Baada ya ibada akakuja akaniona kwa ofisi akaniambia, pastor, si kutoka nje kwa sababu ya ile shida. Nilitoka nje kama mtu mwingine wa kawaida kujisaidia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kile ambacho tunasema ni ya kwamba uponyaji wako udumu na Mungu wa Israeli adumishe muujiza wako. Semeni amina. Bwana akubariki, you can sit. Hiyo ni encouragement, just an encouragement. Bwana asifiwe sana. Lakini nashukuru Bwana nikikuona pale umekaa chini ibada. Leo hajatoka, abu umetoka.
Leo hajatoka kwa hiyo kiti. Yeah? Kwa nyumba mpaka saa hii, na saa hii ni saa ngapi? Saa 10 naelekea. Bwana asifiwe sana. That's the God we are gonna live for.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Teresia,
Karibu Teresia.
nimetoka Meru County.
Mwili nakusumbua wapi?
Niko na sukari na pressure. Alafu arthritis niliambiwa hata kuko na crack hapa kwa hii mkono. Mkono siwezi lalia ama nifue nguo ama nifanye kazi ya mkono.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Sa arthritis
Na sukari na pressure.
Arthritis inakusumbua kwa njia gani?
Ikuganda mwili.
Unaganda wapi?
Naganda mikono. Nikitembea mwili na siku na ile inaitwa muscles. Usiku silali.
Sasa unasikia mwili ikiwa hali gani?
Tangu ile siku nilikuja hapa ukaniombea. Hata jana nilitengenezea msana wangu ako na kamtoto ile uji yetu ya Meru. Na sikuchoka. Na usiku nikalala. Saa hii naendelea vizuri.
Najua ni kama anatoa testimony ya kwamba arthritis haikutesi. Tupigie Bwana Yesu makofi. Mbele nilikuwa inakutesa namna gani?
Sina, minaganda mwili yote.
Sasa hii mwili iko namna gani?
Saa hii nakwambia si nilifanya kazi jana, kazi ngumu.
Aya. Tupigieni Bwana Yesu makofi. Nakumbuka nitembelea kwa ofisi juzi na akanambia ile masaibu. Lakini hajakuja hapa kusema ombewe arthritis. Ameitaja taja, lakini alikuwa anasema kwamba nilikuja hapa nikiwa hali hii, lakini hali ile imeweza kuondoka kwa neema yake Mungu. Arthritis imekutesa kwa muda kiasi gani kabla hujafika mahali hapa?
Kutoka 88 ndio nilianziwa na hiyo nini.
Unajua saa nyingine unasikiaga kitu unanyamaza kwanza. Kwa sababu ni mbali. Miaka 31. Tupigieni Bwana Yesu makofi. For 30 years. Now that first year amekuwa anateseka na ugonjwa wa arthritis. Alikuja tu hapa kwa ofisi juzi. I'm grateful to God. Ikiwa alitenda kupitia maombi tu ya ofisi, arthritis ya miaka 31, kazi hangaliweza kuzifanya, sasa anazifanya vizuri. Tupigie Bwana Yesu makofi. So we have nothing else but to tell the Lord thank you because of your doings. Asante Yesu kwa matendo yako. We give God all the glory and honor. Tupigie Bwana Yesu makofi. Mungu ajitukuze kwa maisha yako. Amekuponya arthritis miaka 31, azidi kujitukuza kwa maisha yako. Sasa tupatie ushuhuda wako vizuri wa arthritis, vile ilianza kukutesa na vile Mungu alikuponya.
Hiyo arthritis ilikuwa inanitesa. Na kienda hosi naambiwa tu niko na crackers hapo Kenyatta. Nikapigwa picha tu inaonekana. Nikifanya chochote inaanza kuniuma. Mpaka nikaambiwa nisifue nguo, nisikunywe kitu ya baridi. Sasa hii unaambiwa usifue nguo, uko na watoto na uko na mzee, lakini unaambiwa usifue nguo. Lakini niliendelea nayo mpaka ile siku nilikuja hapa.
For that 1 years.
Sikuwa na meganda.
Ilikuwa mwaka gani? Can you remember the year ilianza hiyo ugonjwa?
Hiyo ilikuwa nilisema ilianza 88, ikaanza kama tu nimelala.
88.
Ni kama nimelala, nasikia tu nimelalia pillow vibaya, nikaona sio pillow, ikaendelea mpaka nikapelekwa sasa hospitali.
Kutoka 1988 mpaka tarehe uliyokuja hapa, ilikuwa tarehe ngapi wakati ulikuja mahali hapa?
Siwezi kumbuka, lakini ni hii mwezi na ni hii wiki.
Wiki imepita.
Hii inaenda kuisha leo.
Na baada ya kuingia hapa kilitendeka kitu gani?
Hiyo ndio nilienda tu na nikasikia sigandi. Na hiyo nilikwambia nilifanya kitu.
Nguo umefua?
Nilivua hata hiyo blanketi ilikuwa hapo ya watoto kama 5.
Nguo haukuwa unafua? Sasa unafua vizuri?
Nyumbani Sifuangi, naita watu wananifulia ama Kitu kidogo.
Unawalipa kitu kidogo.
Mgongo haikuwa inainama nifue, mpaka nikapika siku moja nikasukua karai ndio nifue. Nikasema ngai siwezi fua kama nimeketi.
Kwa sasa nguo unafua kama umeinama ama umekalia kiti?
Nakalia kiti.
Na wakati huu?
Nikifanya fanya hivi, unaona leo nimesimama kwa kanisa, simamangi kwa kanisa.
Ukienda church unakaaga chini.
Siwezi, mkiomba siwezi inua mikono hivi.
Na sasa unainua karibu ugonge mtu.
Lakini leo
Sasa nikiambia watu wainue mikono unainua vizuri kabisa.
Sasa hii niliinua tangu nikuje hapa mpaka saa hii. Nainua.
Na umefua nguo kabisa wiki hii.
Nimefua.
Umefua mpaka blanketi. Tupigie Bwana Yesu makofi. Mwenye hangefua miaka 31 anafua mpaka blanketi. Mimi najua blanketi ni kazi.
Chukuliwe.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Arthritis miaka 31 ime bow down to the authority of Jesus Christ our Lord and Savior. Pigia Bwana Yesu makofi. You are blessed, you can have a Amen.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Alice Mutungi. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Niko na mzee anaitwa Peter Mutungi. Huyu mzee namshukuru sana, alinisaidia sana.
Nimekaa kwa nyumba miaka 15 kama sitembei vile unaniona hapa nikitembea. Huyu mzee alisimama na mimi. Huyu ndiye alinipea nguvu yote. Juu kwa choo wapi kila kitu ni yeye alikuwa ananishughulikia. Ilikuja tu gonjwa kama mchezo tu. Ikakuja tu pole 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 pole, ikaendelea ikazidi mpaka ikaniweka chini.
Na ugonjwa hujasema ni gani ambayo ilikuwa inakuathiri?
Ni arthritis. Nilikuwa na sikuwa naelewa kama ni arthritis. Nilikuwa nafikiri ni uchawi. Nilikuwa nikijaribu kwenda hospitali ugonjwa ionekani. Naenda Kenyatta, St. Mary's, naenda Mbagathi, naenda Nairobi Hospital, naenda huko Mata, napata ugonjwa ionekani, lakini lazima nipewe madawa. Nikaanza kuuza, pesa zikaisha, nikaanza kuuza nini vitu za nyumba. Nilikuwa na kazi, kazi ikaisha, nikakaa kwa nyumba. Mzee akakuwa na kazi, kazi yake ikaisha. Tukaanza kuomba watu chakula kutoka nyumbani. Nao wakawa ni kama walikuwa wamechoka na mimi. Wakaanza kuambia mzee wangu, leta mke nyumbani akufie huku nyumbani. Hatutaki gharama ya kumtoa Nairobi juu tumechoka. Marafiki wale nilikuwa nao wakatoroka kabisa, hata masista zangu hata akina nani wakanitoroka kabisa. Nikaachwa na huyo mzee. Nilikuwa na ploti 3. Nikaanza kuuza ploti. Ya kwanza nikauza nikapeleka hospitali ikaisha. Ya pili nikauza ikaenda hospitali ikaisha. Ya tatu nikauza nikapeleka hospitali ikaisha.
Hizo ploti uliuza pesa ngapi ngapi?
Nilikuwa moja niliuza 800,000, ingine 700,000, Na ingine 500,000 juu nilikuwa nimefika mwisho.
Moja 800, 700. Hiyo ni pesa ngapi? Milioni 2. That's 2 million. Ukauza zote zikaenda kwa ugonjwa.
Na bado shetani bado Haikuisha, ndio ilikuwa inaendelea.
Na ugonjwa haikuisha.
Kwanza ndio ilinikaza kabisa, nikawa siwezi fika kwa choo. Kwa choo nilikuwa siwezi enda, siwezi kula, nilikuwa nimefungiwa kamba hapa. Nilikuwa nateremka tu pole pole, penye itaachilia hapo ndio nitamalizia kazi yangu. Huyu mzee ndiye alikuwa anakuja ananipanguza, sasa ingine sina nguvu ya kutoka hapo. Ananishikilia, ananiosha, ananirudisha kwa nini? Kwa kitanda.
Tulienda hospitali mingi, tulianzia na Nairobi Hospital, ndio Kenyatta, tukaenda Kijabe. Aya, kutoka hapo ndio tukaambiwa hao watu kutoka China ni wazuri kwa hiyo madawa. Kwa nini tukienda huko tulikuwa tunatoka na dawa tukibeba na mfuko kubwa. Alikuwa na meza karibu dawa 7 kila siku, kila wakati, asubuhi saa 7 na jioni. Tukamaliza hapo, tukaenda Kijabe. Kijabe ndio hapo tukaenda karibu miaka 3. Ugonjwa sasa ikawa nini, lazima alipigwa nini x-ray ya kwanza, x-ray ya pili, ya tatu. Ya tatu ndio ikasema kulingana na vile magoti iko imewachana, lazima afanyiwe operation. Operation ndio ikakuja ikawa operation moja kila magoti lazima iwe 500,000. Ifanywe hii ya kwanza, ikipona ndio tuende kwa hii nyingine. Sasa tukaambiwa tuende tujitayarisha. Sasa hii kujitayarisha ndio kutafuta pesa. Sasa wakati tulikuwa tunaendelea kujitayarisha, ndio tukaona kwa TV pastor nini anahubiri. Oh, anaponya. Kuna mtu alitembea. Ala. Nikamwambia kesho tutaenda huko. Ndio hiyo kesho yake. Sasa hiyo alikuwa Kijabe ameshapewa mkokocho, ile pimbo ya kutembea. Sasa nikamwambia kesho tunaenda wapi? Huko nitafika. Haya, tutaenda. Tukakuja, tukashukia nini, tukashukia hapa jeshi. Akakuja na nini, akapanda pole pole, akakuja tukakaa hapa. Hapa naweza endelea kidogo.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Unasikia mzee anatoa hadithi mbali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ule anakuanga na mgonjwa ndio anajua siri ya mgonjwa. Mgonjwa ajuangi vile yako. Sasa vile tulikaa nikaona kama pastor kama amenisahau. Nikaanza kufanya mzee wangu hivi, ni kama pastor amenisahau. Hataki hata kuniita. Ameita watu kutoka nyuma. Ni kama amenisahau. Nikaanza kufanya mzee wangu hivyo, nilikuwa namwambia siaende aongee na yeye aniite angalau niwache kusikia uchungu. Tukakaa tukakaa, watu wakamaliziwa, sasa akaniita. Vile aliniita hivi alisema tu, hata sijui alisema nini, hata sijui aliniambia nini. Mimi nikasikia tu nimepata nguvu na miguu yangu ikaanza kutembea, nikaanza kurukaruka, nikaanza kufanya kila kitu. Akanituma huko chini, nikakimbia chini, nikarudi, na kutokea hapo mimi nikaponywa, nikawa mzuri, na nikasema Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Bwana asifiwe. Kutoka hapo wacha baraka sikuje kwangu sasa. Wacha niwaelezee, hii kanisa ni ya ukweli. Wacha baraka sikuje.
Kwa hivyo kuna mambo inafanyika umeficha ficha hutuambii.
Hata sijamaliza miezi 4 saa hii kutoka nikuje hapa. Lakini vile unaniona hivi, kwangu nimeendelea, marafiki wamerudi, kazi ikarudi. Vile nilikuwa nyumbani juzi, tulikuwa tumenyang'anywa title deed, tumerudishiwa. Tulikuwa tumenyang'anywa stima.
Pigia Yesu makofi.
Tulikuwa tumenyang'anywa stima, stima tumerudishiwa. Nyumbani wale marafiki wamekuja, hata mimi nimeshangaa. Hata nilishangaa na Mungu, mimi nilishangaa na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. That is her testimony. Miaka zaidi ya 15 mzee alipika, akafua. Mungu akubariki sana. Hiyo ni ushuhuda mkali kwa mzee kama huyu. Amen. Bwana wabariki, awatende mema, awazidishie neema. Pigia Bwana Yesu makofi.
Basi mpenzi mtazamaji, kwa macho yako umewatazama wapendwa wawili watatu waliokuja kwa haya madhabahu. Walikuwa wamevamiwa na hiki na kile, lakini wakati walikanyanga hatua na wakaingia katika nyumba yake Bwana, akaweza kuwarehemu na akapata kuwafungua. Wacha nikwambie jambo moja, kile ambacho nimekuletea ni ishara za mbinguni. Wakati Mungu amependezwa na madhabahu haya, akashusha moto ukachoma kile ambacho kilikuwa kinatesa wale wapendwa. Nataka nikutangazie siku ya leo, usikwame kwa nyumba, fuata maagizo, njoo katika nyumba yake Bwana, tukaweza kuliitia jina lake, na hakika maisha yako yataenenda kufunguliwa. Ningalitaka upendo nikutangazie kama vile nimekuambia pale mbeleni, kila siku ya Monday hadi Friday huwa napatikana kanisani. Njoo kuanzia saa 4 hadi saa 10 tukaweza kukaa chini pamoja, tukaweza kuomba pamoja, na hakika mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu yako. Kisha nikutangazie vyema, nikwambie Jumapili usiachwe nyuma. Chukua hatua ya imani, lipa gharama kutoka mahali uliko, uwe kule Kawangware, Kahawa West, uwe kule Githurai, Kayole, mahali popote ulipo, kule Kitengela, kule Ngong, chukua hatua ya imani. Njoo katika nyumba yake Bwana, tukaweza kuliitia jina lake, na hakika maisha yako yatabadilika, na hakika nyumba yako itapata kupona. Hakuna nimekwambia aliyekimbilia Yesu akaachwa vile alivyokuwa. Na ndiposa Yesu yule amenituma katika maisha yako, nikaweza tu kumwakilisha na nikalitangaza neno lake juu yako, na kuanzia tarehe na siku ya leo maisha yako yatapona, njia zako zitafunguliwa, utapata kibali mbele zake Bwana. Kama ni magonjwa yamekuvamia, yataenenda kuondoka. Kama ni biashara yako imeanguka, itainuka tena. Kama ni kazi yako imeenda chini, kama ni kazi yako imesambaratika, itaenenda kuinuka tena. Kama ni afya yako imedhoofika, itaenenda kuinuka tena, kwa sababu Yesu ni mwaminifu na hakuna jambo linalomshinda. Kile kinahitajika mpendwa, chukua tu hatua ya imani. Nimekuambia barabara ndizo hizo zimefunguliwa. Chukua hatua ya imani, abiri gari, chukua lako, njoo katika nyumba yake Bwana, tukaweza kuliitia jina lake, na hakika maisha yako yataenenda kufunguliwa. Hakuna kitu Jehova asichokiweza. Kile kinahitajika ni wewe mwanadamu, chukua hatua ya imani, njoo katika nyumba yake, na atasuluhisha kila jambo limekuwa ni janga katika maisha yako. Atasuluhisha kila jambo limekuwa ni tesi katika maisha yako. Ataiponya nyumba yako, ataponya kazi ya mikono yako. Kile chochote ambacho katika maisha yako shetani amekuwa anapigana nacho, Bwana ataweza kuingilia kati na ataenenda kuyafungua maisha yako. Hebu mwangalie Noa. Tumesoma maandiko akasema vizuri Yakobo, wakati Noa alitazama akaona Jehova, wakati alighadhabishwa na mwanadamu akaachilia mvua ya kutosha ikaangamiza watu wote, akina nyanya, wale wazee wa miaka 90 na 80, wale watoto wa miezi 6, wote wakanywa maji wakafa. Wakati Noa alitoka kwa safina akaangalia juu mbinguni, akaona yule Mungu aliyekasirika anaweza kasirika wakati mwingine, akamwambia Jehova, naja kwako kama mwanadamu aliyesalia, nikakuomba nikakusihi, wakati mwingine kama huu usimwangamize mwanadamu kwa maji. Wakati Noa alienda mbele zake Bwana, maandiko anasema ya kwamba akayajenga madhabahu. Na ndiposa nikakuuliza mpendwa, je, katika maisha yako umemjengea Bwana madhabahu, ama uko tu pale kwa nyumba, uko pale tu kwa kazi yako, uko pale tu kwa biashara yako?
Haujawakilisha Mungu katika maisha yako, haujajenga madhabahu katika nyumba yako, haujakuwa na wakati wa kutambua neema. Hata kwa nyumba yako hakuna Biblia, yani hakuna neno lake Bwana, hakuna kitu ambacho kinaweza kudhihirisha ya kwamba katika nyumba yako unatafuta uso wake Bwana. Nataka nikutangazie siku ya leo, chukua hatua ya imani, tafuta uso wake Bwana, na hakika maisha yako yataenenda kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Nimekwambia jambo moja, wakati Noa aliona hasira ya Mungu ilivyo, wakati alitoka ndani ya safina akaenda mbele zake Bwana, akayajenga madhabahu, akachukua kila mnyama aliye safi akamweka juu ya madhabahu, akachukua kila ndege aliye safi akamweka juu ya madhabahu. Nataka nikutangazie siku ya leo, ni wakati wa kujengea Bwana madhabahu katika nyumba yako mzee, katika nyumba yako mama, katika nyumba yako kijana. Wakati umefika, watu wakaachana na anasa za dunia, wakaja mbele zake Bwana, wakamjengea madhabahu. Na ukijengea Jehova madhabahu, lazima atanyosha mkono wake, lazima ataponya maisha yako, lazima ataponya nyumba yako. Ewe mpendwa, nakutangazia siku ya leo, wakati naendelea kutangaza hili neno, nataka niandae moyo wako tukamjengea Bwana madhabahu, na hakika kuanzia siku ya leo kile chochote kimeporomoka kitaenenda kuinuka tena. Biashara yako iliyoanguka itaenenda kuinuka tena. Watoto wako waliopotoka wataenenda kurejea tena katika jina la Yesu Kristo. Nikuulize mpendwa, ewe mama, uko na watoto shuleni, wengine wameenda shuleni hawajarudi. Sio kwa sababu kwa kupenda kwa watoto wala kwa wazazi, ni kwa sababu kuna madhabahu yaliyoinuliwa na yule muovu ya kwamba yaangamize watoto wako, yaangamize biashara yako. Swali ni hili, kwa sababu wachawi na waganga na maadui zako wameinua madhabahu kinyume cha maisha yako. Nikuulize swali moja, wewe mwenyewe umeinua madhabahu mbele zake Bwana, ya kwamba yale madhabahu utakayoinulia Jehova yakapigana na madhabahu ya uovu, na ndiposa maisha yako yakabadilika, na ndiposa nyumba yako ikafunguliwa. Utasema wengine hapana, kwa sababu haujajua. Na Biblia inasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kutojua. Wacha nikutangazie siku ya leo, chukua hekima ya Noa, jengea Mungu wako madhabahu, umwambie Jehova, nimekualika kwa nyumba yangu, nimekujengea madhabahu kwa biashara yangu, nimekujengea madhabahu kwa watoto wangu, ya kwamba kama shetani ako na mpango dhidi yao hautaenda kufanikiwa, maana madhabahu yako utakayojenga mbele zake Bwana yataweza kunena. Wakati Noa alijenga madhabahu mbele zake Bwana, akamwambia Jehova, sitaki kuona wanadamu wakiangamia. Biblia inasema ya kwamba Bwana akiwa mbinguni akasikia harufu njema, akashuka na akaongea, akasema, kwa sababu ya hii tabia ya Noa sitakubali tena kuangamiza mwanadamu kwa maji. Nataka nikutangazie siku ya leo mama, jengea watoto wako madhabahu kuanzia kifungua mimba hadi kitinda mimba. Nikutangazie siku ya leo mzee, jengea nyumba yako madhabahu, ili ya kwamba wakati ambao umepangwa kuingia katika nyumba yako hautafanikiwa. Jengea biashara yako madhabahu, jengea kazi yako madhabahu. Wengine tunaenda na makaratasi, tunapata kazi, tunapata capital, tunaanza biashara, lakini hatujajengea Bwana madhabahu ya kwamba ile biashara yetu ikapata kusimama. My challenge to you today, changamoto yangu kwako siku ya leo ni hii ya kwamba jengea madhabahu Bwana kwa lolote ulitendalo, iwe ni katika biashara, iwe ni katika kazi yako, iwe ni katika lolote ulitendalo, iwe ni mzee wako, bibi yako, mjengee madhabahu. Na kama kuna pepo aliyetumwa akapata kusambaratisha maisha yako, hatapata nafasi ya kuingia. Wengine wananiuliza, tutajenga haya madhabahu namna gani? Tumeyasoma maandiko. Wakati Noa alimjengea Bwana madhabahu, alichukua kila mnyama aliye safi, kila ndege aliye safi, akamweka juu ya madhabahu, akateketeza kwa moto, na Jehova akiwa mbinguni akapokea yale madhabahu. Nataka nikutangazie siku ya leo, hautaniletea ng'ombe wala hautaniletea ndege. Utachukua sadaka takatifu. Nambari ya simu iliyoko kwa runinga yako iweke mahali pale, mwambie Jehova, kile ambacho nimetuma kwa ile nambari ni sadaka ya mzee wangu, kile ambacho nimetuma kwa ile nambari ni sadaka ya watoto wangu, kile ambacho nimetuma kwa ile nambari ni sadaka ya biashara yangu, kile ambacho nimetuma kwa ile nambari ni sadaka ya boma langu. Wewe mzee, na umwambie Jehova, na kuomba tu kama kuna madhabahu yaliyojengwa kinyume cha nyumba yangu yakapata kubomolewa na nyumba yangu ikaweza kuimarika, kukawa na furaha kwa nyumba. Mama, tazama mzee, Na mke wako hamuongei. Yaani kumekuwa na roho ya kisirani kwa nyumba. Kwa sababu gani? Mambo yenu hayaendani inavyopaswa. Jengea Bwana madhabahu katika nyumba yako. Watoto wako wanakuja nambari kule nyuma, yaani masomo hawashikanishi, tabia ni zile zile wewe unazijua. Haujajengea Bwana madhabahu kwa ajili ya watoto wako. Nimekutangazia siku ya leo, jengea nyumba yako madhabahu, jengea watoto wako madhabahu, na hakika Jehova Jire akitazama madhabahu yako, akipendezwa nayo, nyumba yako itabadilika. Kila ambacho unafanya kitaenenda kubadilika. Nuru yake Jehova itaenenda kuangazia maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wacha niombe nawe tunapoelekea kumalizia. Baba Mungu wa Israeli, nambarikisha huyu ndugu, nambarikisha huyu dada, nambarikisha huyu kijana, hata huyu mtoto ametazama kipindi cha leo. Baba, naomba neema yako ikawa juu yao. Walio na matatizo mbalimbali, Baba watetee na wapiganie, na dhabihu zao watakazo kutolea zikakubalika mbele zako, ukaponya maisha yao kwa ujumla katika jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa, nimeachilia neema ya uponyaji, nimeachilia neema ya ukombozi na kutangaza siku ya leo wote wakafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Nikikuaga mpendwa, nikwambie mara tena, majina yangu ni Prophet David Maina wa Yahweh Evangelistic Revival Ministry hapa jijini Nairobi. Kanisa letu liko hapa jijini katika maeneo ya OTC, na tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Stage ya pili ni stage ya magari ya kwenda Kayole yanayojulikana kama Forward. Pale katikati ya zile stage mbili kuna jumba linaloitwa Musa House. Tuko pale kwa ghorofa ya pili, na huwa tunapatikana katikati ya wiki, Monday to Friday, kuanzia saa 4 hadi saa 10. Tena siku ya Jumapili njoo mapema kuanzia saa 2 hadi saa 8. Wacha tushirikiane pamoja, tumuite huyu Mungu na hakika hata kuaibisha. Nimekuachia nambari ya simu kabla hujalala, kabla hujaondoka, niandikie ujumbe, niambie waitwa nani, uko upande gani, janga linalokukumba ni gani, nami nimuite Jehova, na hakika Mungu wa Israeli atayaponya maisha yako. Ukiniandikia ujumbe, wacha ujumbe wako uandamane na dhabihu yako utakaomtolea Jehova, sio mwanadamu, na hakika Mungu wa Israeli ataingilia kati katika maisha yako, atakuponya, atakutenda wema. Hadi wakati mwingine, wako Prophet David Maina, kipindi kikiwa ni Inuka Uangaze. Amen.